Oh yes, welcome again kupitia Voice Kitaa TV ni kufahamisha taarifa mbalimbali ambazo ninazo. Mimi ni Johnny Martin, Certified Hustler aka Real Boy Ever. Na taarifa kutoka polisi, lakini pia na taarifa kutoka Baraza la Sanaa la Taifa BASATA, na ni hii kuhusiana na ishu ya Godfrey Tumaini aka Dudubaya, kama ambavyo tunamfahamu kwa majina yake ya kisanii ama KonkiMasta, ambaye aliitwa ama waziri wa habari, utamaduni, sanaa na michezo Harrison Mwakyembe, kama ambavyo aliagiza kupitia Baraza la Sanaa la Taifa BASATA kwamba wamkamate Dudubaya na wampeleke kituo cha polisi kwa ajili ya kuweza kufahamu ni kwa nini anafanya vitu ambavyo vinaendelea kwa sasa. Dudubaya alifika kituo cha polisi na vitu ambavyo vimeendelea, jamaa amehojiwa, lakini pia kwa mujibu wa taarifa kutoka polisi zinasema kwamba wamefanya naye mahojiano kwa muda mrefu sana na bado wanaendelea kupata maelezo kutoka kwa KonkiMasta aka. Lakini pia taarifa kutoka polisi zinadai kwamba polisi bado itajiridhisha na maelezo ambayo Dudubaya atayatoa, na baada ya hapo watatoa tamko rasmi kwamba je, ni kama amevunja sheria ama hajavunja sheria, na kama atakuwa hajavunja sheria basi jeshi la polisi litamwachilia huru Dudubaya na aweze kuendelea na vitu vyake, na endapo kwenye maelezo yake jeshi la polisi litagundua kwamba kuna uvunjifu wowote wa sheria, basi jeshi litachukua sheria yake kama ambavyo inatakiwa kuwa, na watamfikisha mahakamani na atasomewa mashtaka kama kawaida. Kwa hiyo kwa sasa hivi bado polisi inafanya mahojiano naye Dudubaya ili kuweza kutazama na kuona kama kuna sheria yoyote ambayo Dudubaya ameweza kuivunjwa. Anatuhumiwa kwamba ametumia maneno ambayo si mazuri kwa marehemu Ruge Mutahaba. Kwa hiyo tusubiri taarifa nyingine itakapotoka kutokea jeshi la polisi, tutakufahamisha ni kitu gani ambacho kimeendelea. Lakini wakati hayo yakiendelea kupitia jeshi la polisi, Baraza la Sanaa la Taifa BASATA lilitoa tamko rasmi kuhusiana na Dudubaya. Naomba nikusomee taarifa ambayo Baraza la Sanaa la Taifa BASATA limeitoa. Ilikuwa ni tarehe 28 mwezi wa pili. Taarifa kwa umma. Baraza la Sanaa la Taifa BASATA, taasisi yenye dhamana ya kusimamia sekta ya sanaa na wasanii nchini, imesitisha usajili wa msanii Godfrey Tumaini aka Dudubaya kuanzia tarehe 28 mwezi wa pili mwaka 2019. Hatua hii imechukuliwa na BASATA baada ya msanii huyu kukamatwa na jeshi la polisi kutokana na kauli zake zisizofaa kwenye mitandao ya kijamii hivi karibuni. BASATA inasisitiza kuwa msanii anaposajiliwa hutakiwa kuwa raia mwema na mfano wa kuigwa na jamii kwa kuzingatia msanii ni kioo cha jamii na si vinginevyo. Aidha, BASATA inaungana na wasanii na Watanzania wote waliojitokeza kukemea kitendo cha msanii Dudubaya ambacho hakifai, hakikubaliki na hakiendani na utamaduni wa Mtanzania. Pia BASATA linawakumbusha wasanii wote kuizingatia sheria, kanuni, taratibu na miongozo ambayo inayosimamia sekta ya sanaa nchini. Sanaa ni kazi kama kazi zingine, tuipende na kuiheshimu. Imetolewa na Katibu Mtendaji Godfrey Mngereza, Baraza la Sanaa la Taifa. Hiyo ndio taarifa pia ambayo nimeona ni kufahamisha uweze kufahamu kuhusiana na Dudubaya, kusitishwa kwa usajili wa msanii Dudubaya aka KonkiMasta kupitia Baraza la Sanaa la Taifa. Nafikiri taarifa nyingine zitakapotoka kutoka Baraza la Sanaa la Taifa basi tutakujulisha ama nitakuja nikujuze ni kitu gani ambacho kinaendelea. Kwa sasa ni hivyo ambavyo nimeona pia niweze kukufahamisha. Baki na sisi na ni rahisi sana, subscribe. Baada ya hapo utakuwa tayari umeshajiwekea mazingira ya kuweza kupata taarifa hizi kila siku na kila wakati. Mimi ni Johnny Martin, Certified Hustler aka Real Boy Ever. Mungu akupe nini tena.